Msikitini peke yake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu fillah. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotujalia kuhudhuria kikao hichi cha kheri, kikao cha nikah, kikao cha ndoa, kwa ajili ya kushuhudia tukio hili adhimu la nikah. Nasaha ambazo nitazitoa katika mazungumzo haya mafupi, tazungumza nukta kadhaa zinazohusiana na maswala ya ndoa, na hizi ni nasaha kwetu sisi Waislamu wote, wake kwa waume, tunakumbushana. La kwanza kwa upande wa wanaume Waislamu, tumcheni Allah, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fin nisa, tumche Allah juu ya wanawake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia agizo akatuambia kwamba waashiruhunna bil ma'ruf, ishini na wanawake kwa wema. Hili ni agizo wanaume wanapewa, na Mtume salama akazungumza maneno mengi kuwasisitiza wanaume, fattaqullaha ittaqullaha fin nisa, muogopeni Allah juu ya wanawake. Wanawake ni viumbe dhaifu. Mwanaume akiamua kumdhulumu mwanamke kwa kumpiga dhulma ya aina yoyote ile, ana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Ndio maana Mtume salama akatuhimiza sisi wanaume tumche Allah juu ya wanawake. Pia Allah ye mwenyewe akatusisitiza kwamba ishini na wanawake kwa wema, enye wanaume, msiwadhulumu ima kwa vipigo au kwa maneno. Lakini hili jambo katika zama hizi ndio limeenea, hasa swala zima la wanaume kupiga wake zao, tena vipigo kama kipigo cha mbwa, kama vile anapigana na mwanaume mwenzake. Kwa hivyo majumba haya, kuna baadhi ya wanaume wanawadhulumu sana wanawake kwa dhulma za aina tofauti tofauti, za vipigo na za maneno na za kila aina. Kwa hivyo ndugu zangu, tumcheni Allah kwanza juu ya hilo, na kila mmoja wetu mwenye tabia hiyo arekebishe. Wengi wamechanganya pale Allah aliposema wadribuhunna, Allah akaruhusu akasema wapigeni wanawake. Hasa wanaume wengi wakafikiri kwamba sasa ni kipigo cha kumjeruhi mwanamke na kumuumiza, kwa sababu hivi ninavyozungumza hazipiti siku mbili au tatu, bali kila siku katika taarifa za habari, katika mitandao utaona wanawake wametolewa mangeu, nyuso zimefura. Nini? Ngumi hiyo, alipigwa na mume wake ya kisawasawa, jicho amelishikilia. Sasa wamechanganya kwamba Allah aliposema wadhuribuhunna, wakajua sasa ndo wameambiwa waingie ulingoni sasa kupigana na wanawake ngumi. Lakini ahlul ilmi wakatafsiri kipigo hichi wakasema kwamba bil miswak, ni kipigo cha kupiga kama na mswaki ule mdogo hivi ndio kipigo kilichotafsiriwa. Wengine wakasema kwa upande wa nguo, wanamaanisha kwamba si kipigo cha kumuumiza mwanamke alichokiruhusu Allah, ni kipigo ambacho hakimjeruhi, cha kudhihirisha mtu kwamba amekerwa na lile jambo ambalo mwanamke kalifanya. Lakini si hivi watu wanavyofanya leo, kuwatoa mangeu wanawake, kuwafurisha nyuso kwa ngumi na vibao na mateke. Hii sio sawa Waislamu, na lazima tuambiane na tukubali pia nasaha pale tunaponasihiwa. Wanaume wa Kiislamu tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo. Wengi wanaona hilo ndio suluhisho, lakini hilo sio suluhisho la matatizo. Bali unachotakiwa wewe kwanza ni kutoa nasaha na kumlingania mke wako. Kuishi kwa wema ndio huko. Lakini cha kusikitisha zaidi, kuna baadhi ya mashehe Kuna baadhi ya video, maneno, mawaidha ya mashekhe yameenea katika mitandao. Kwanza kuna shekhe mmoja maarufu kweli kweli, sijui ni wa wapi, lakini video yake imesambaa kila sehemu, akisema mwanamke mpige kisawasawa, mwanamke unatakiwa mpige ngumi hasa ya maana. Na haya maneno sio sawa, haya maneno sio sawa. Na kuna baadhi ya wanaume wenye tabia hizo, basi wanaiposti kila saa kwenye status. Mwanamke amefura hivi, kuna picha pale pembeni, alafu shekhe yuko hapo mimbarini. Kipigo kilichokusudiwa hapa ni ngumi za kisawasawa, hakuna kulegeza legeza hapa, hakuna kubembeleza. Mwanamke anatakiwa anyooshwe, huo ndo wanaume. Na kweli sasa wanaume wapumbavu wanaona eti kweli hivyo ndo anadhihirisha wanaume wake. La, wanaume ni kusimamia familia vile Allah alivyoamrisha. Wanaume ni mke wako avae hijabu. Wanaume ni mke wako afuate dini vile inasema. Wanaume ndani ya nyumba, we mwanaume wa aina gani mke wako anakwenda uchi? We ni mtaalamu wa maasira, kupiga na vitu kama hivyo. Lakini wanaume wa ndani ya nyumba ni wewe baba, kwanza uwe kiigizo chema kwa familia yako. Wao wanakuiga wewe, uwe somo ndani ya nyumba yako. Wangapi katika sisi familia zao zinasoma kutoka kwao? Ni wachache mno, illa man rahima Allah, wachache sana. Bali kuna watoto wamewachukia wazazi wao na anachukia tabia za mzazi wake. Wanategemea mtoto huyu utamfunza nini? Kila siku anakuona ukimdunda mama yake, tena mbele yake. Unategemea mtoto huyu aje akuheshimu akikua? La, wewe ndo unatakiwa uweke misingi ya dini ndani ya nyumba yako. Huo ndio wanaume. Wanaume sio kupiga wanawake. Lakini pia jambo lingine, kuna baadhi ya wanaume sura walizonazo nje sio sura walizonazo ndani ya majumba yao. Tabia walizonazo nje sio tabia walizonazo ndani ya majumba yao. Kuna watu nje hivi ukimuona, mashallah, ana tabia nzuri na watu wa nje, ni mtu mkarimu, ni mtu mwenye maneno mazuri, ni mtu mwenye tabasamu wakati wote akitoka nje. Lakini wacha arudi nyumbani, familia yake haina amani kwa sababu yake. Familia ndo inaenda kukosa amani, mke na watoto hawana amani ndani ya nyumba. Lakini nje ukimuona huwezi mdhania, mpole kweli kweli, kumbe huyo akiingia ndani ya nyumba achana naye. Nje akitoka mikono mfukoni, salamu alaykum wa alaykum salam, mtu mpole kweli kweli, lakini wacha aingie ndani. Hakuna mtu mwenye maneno machafu kama huyo. Yaani mnaweza mshika mtu mtaani kwamba bwana fulani hana neno na mtu, kumbe huko ndani huko mke wake ndo anakipata huko. Nje kweli mashallah ana muamala mzuri na watu, lakini muamala wake na familia yake hana muamala mzuri. Lakini pia tukigeukia upande wa pili, upande wa wanawake pia, si kwamba wanaume tu ndo wakunasihiwa wajirekebishe, kadhalika pia wanawake, muogopeni Mola wenu. Lazima muwe watiifu kwa waume zenu. Wanawake msiwarefushie midomo waume zenu, huo sio Uislamu. Mwanamke anatakiwa awe na sauti ya chini kwa mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, laiti ingekuwa inafaa kumsujudia kiumbe, la amartu almar'a, ningemwamrisha mwanamke antasjuda lizaujiha, amsujudie mume wake. Hii inaonyesha namna gani mwanamke anatakiwa kuwa mtiifu kwa mume wake, si kwamba amsujudie. Hii inaonyesha kwamba haki zake ziko juu. Mwanamke anatakiwa kumtii mume wake kwa kila la kheri analomwamrisha. Lakini leo hii pia kilichopelekea majumba kukosa amani ni wanawake kurefusha midomo kwa waume zao. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema mwanamke mdomo wake ukirefuka, ulimi wake ukirefuka ndani ya nyumba, basi jua kwamba siku zake za kuishi kwa mume zimebaki kidogo, siku ni chache zimebaki. Mdomo, ulimi huu. Kuna wanawake hawajali neno la kumtolea mume wake, anaweza ongea mpaka mume ndo awe mpole sasa.
Badala yeye ndio awe chini, mwanaume sasa ndo unakuta ndani ya nyumba mwanaume imebidi akubali. Kawa mpole, kanyooshwa. Huyu mwanamke anafanya madhambi makubwa. Lakini pia huyu mwanaume aliokubali kunyooshwa na mwanamke si sawa, kwa sababu hatoweza tena kuiamrisha familia yake na kuielekeza katika khair. Lakini tunao huo msiba pia tunao. Kuna wanaume majina tu, familia yake ukiiangalia, yule bwana si tunaswali naye, bwana fulani si tunaswali naye msikitini, lakini mbona bibi yake yuko hivyo, mbona mke wake yuko hivyo? Angalia mavazi anayovaa, angalia marafiki zake, angalia vijiwe anavyokaa, na mume wake ukimwangalia muda wote yuko msikitini. Sasa haya ni masikitiko yaliyokuwa makubwa, tunatakiwa tuchunge sana ayuha al-ikhwa, kwa pande zote mbili. Kwa hivyo wanawake pia kumbukeni kwamba pepo yenu iko chini ya waume zenu. Mwanamke akishaolewa ajue kwamba pepo yake ni mume wake na moto wake pia ni mume wake. Yaani kwa maana akimtii mume kisawasawa atapata pepo, na akimuasi katika ya kheri anayomwamrisha kadhalika atapata moto, waliyad billah. Kwa hivyo hizi ni katika nasaha ambazo nazitoa kwa wanandoa wote. Watu wawe na kawaida ya kuvumiliana na kuwa na subra. Mwanaume aweze kumiliki hasira zake, pia mwanamke awe mtulivu ndani ya nyumba, asiwe ni mtu kiherehere mwenye mdomo wa juu. Lakini pia jambo lingine ni swala la ndoa zinazofungwa siku hizi. Kuna baadhi ya ndoa ayuha al-ikhwa haziswihi na zinaweza poteza kigezo cha ndoa kuswihi. Katika mambo yanayofanyika kwa wingi sana zama hizi ambayo hayafai kisheria katika ndoa ni swala zima la mwanamke kuozeshwa hali ya kuwa ni mjamzito au ana mimba katika tumbo lake. Mwanamke yoyote atakayeolewa, na si mimi nasema, si maneno yangu, ni Uislamu ndo unazungumza hivi. Mwanamke yoyote akifungishwa ndoa hali ya kuwa ni mjamzito, haitojalisha ile mimba ina miezi mingapi, hiyo haijalishi, hata kama ni ya wiki moja, basi ndoa hiyo haiswihi. Ayuha alikhwa, ndoa ni batil, hakuna ndoa hapo. Na hili nalisema wazi kwa sababu limekithiri sana, hasa katika zama hizi. Watu wanatafuta upenyo, wanakwambia Imam Shafi kasema inaswihi hiyo, haina shida. Wakitaka kufanya jambo lao wanatafuta upenyo, wanamuuliza shekhe huyu, shekhe huyu, mpaka wapate shekhe anayesema hiyo haina shida. Lengo lao si kumcha Allah, ni kutafuta upenyo waweze kutekeleza jambo lao. Sasa ndugu zangu, tumuogopeni Allah. Pia vile vile maustadhi na mawalii wanaosimamia ndoa za aina hii. Yaani mtu anaweza kuwa anajua kabisa kwamba huyu msichana ana ujauzito na akamuozesha hivyo hivyo. Na unaweza ukakuta huyo ni shekhe anafahamu fika, lakini akafanya. Asema hakuna tatizo hilo bwana, hakuna tatizo. Yeye ashapewa pesa yake ya kufungisha ile nikah, shakula 1000 yake. Tumekuwa watu wa maslahi, hatujali dini. Na ukiingilia mambo hayo ndio sasa utakosana na watu. Sasa watu hawatakiwi kuambiwa maneno ya ukweli kama haya, ambavyo ndivyo Uislamu unapotuelekeza ndugu zangu. Ndoa yoyote ambayo imefungwa hali ya kuwa mwanamke ana mimba au ni mjamzito, ndoa hiyo ni batil, haijaswihi, hata kama watu wamekula mapilau masufuria mangapi. Usijeona labda harusi imekesha na mziki ukajua ile ndo harusi sasa. Kumbe mle ndani kuna vituko vimefanyika, vimesababisha ile ndoa kisheria haiswihi, si ya kisheria. Kwa hivyo ndoa za aina hii ni nyingi mno, bali wapo watu wana familia, wana watoto watu wazima, ndoa zao walizifunga hivyo hivyo, mwanamke akiwa mjamzito, na hata baada ya kujua kwamba jambo hili halifai hawarekebishi, ndiyo kibaya zaidi.
Muislamu akijua alifanya kosa kama hilo, anatakiwa arekebishe mapema. Arekebishe kwa maana airudie ile ndoa, ifungwe tena. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa sana na limeenea katika kila nchi, na kuna mashekhe wanatoa fatwa ya kusema kwamba hakuna tatizo. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wanazuoni akiwemo al-Imamu Shafi'i, akiwepo Imamu Shafi'i alisema kwamba ndoa hiyo inaswihi. Lakini Imamu Shafi'i ni nani katika dini yetu? Ni mwanazuoni kama wanazuoni wengine, na ni mwanadamu, na anaweza akakosea na anaweza akapatia. Kwa hivyo Imamu Shafi'i hapa alikosea. Sisi tunamfuata kwanza mtume wa Allah, kwanza kitabu cha Allah, kisha mtume wake. Sasa kwa hivyo hapa al-Imam alikosea kusema jambo hilo kwamba inajuzu ndoa ya aina hiyo, kwamba inaswihi, si jambo la sawa. Hiyo ndoa haiswihi. Kwa hivyo kila mmoja anayejua alifanya kosa hilo, ayuha al-ikhwa, anayesikia maneno haya arekebishe, na asiporekebisha hilo pia ni juu yake, ataenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, ataenda kujibu mbele ya Allah. Kwa hivyo ndoa zilizofungwa za aina hiyo, kile kiumbe ambacho kiko katika tumbo lile wakati mwanamke yule anafungishwa ndoa, haitojalisha ule ujauzito ni wa yule anayefunga naye ndoa au ni wa mwingine. Kiumbe kile kikizaliwa hakina baba kisheria ya dini yetu ya Uislamu. Mtoto yoyote au ndoa yoyote iliyofungwa hali ya kuwa mwanamke ni mjamzito, basi ule ujauzito ule, yule mtoto akizaliwa si wa baba yule, wala hana baba huyo tena, anaitwa ni mtoto wa mama katika sheria yetu ya Uislamu. Na watoto wote wa nje ya ndoa anahukumiwa ni mtoto wa nje ya ndoa kama walivyo watoto wengine wa nje ya ndoa. Watoto wa nje ya ndoa katika Uislamu hawana baba. Kwa hivyo hata ile ndoa iliyofungwa hali ya kuwa mwanamke ni mjamzito, tayari ile mimba ile imeingia nje ya ndoa, ndo watu wakafunga sasa. Bali wengine wanafunga, unaona wanawake wana vitumbo vyao virefu kabisa, na shekhe kasimama na joo lake pale na kilemba, ndo kaisimamia ile ndoa, na wametoka nje wakacheza, mwanamke ana kitumbo chake kabisa, wala hawana wasiwasi. Nenda ukaseme sasa, ndio umetafuta matatizo. Kwa hivyo sasa hao watoto wa aina hii ni watoto ambao ni wa mama peke yake. Mtume salama akakataa kuwanasibisha na baba, mpaka ikasemwa kwamba wanazuoni wasema hao wanatakiwa waitwe Abdullah, Abdurrahman, wanasibishwa na majina ya Allah kwamba ni mja wa Allah. Ukisikia Abdullah ni mja wa Allah, Abdurrahman ni mja wa Allah. Wao wakasema hatakiwi kunasibishwa na yule baba ambaye inasemekana ndiyo ali mwenye ujauzito ule. Haifai kumnasibisha mtoto wa nje ya ndoa na baba yoyote yule, ni mtoto wa mama, harithi kwa yule baba wanayesema ni baba yake, hafai kurithi, hana haki yoyote kwake ya kusema ni mzazi. Lakini leo hii watu ndo wanapelekana mpaka mahakamani, mtu anaambiwa lazima ulishe, lazima utoe matumizi. Lakini sheria yetu ya Uislamu iko tofauti. Lile ni kosa, watu wanatakiwa watubu kwa ile dhambi walioifanya. Lakini pia kwa kumalizia tu jambo la mwisho, kisha tumfunge hii nikah, ni kwamba yule mtoto wa nje ya ndoa, kuna maneno mabaya sana yameenea. Kuna kauli ambazo sio za sawa kuhusu watoto wa nje ya ndoa zilizoenea mitaani. Katika kauli hizo ni kwamba wanawaita wale ni watoto wa haramu, mwanaharamu yule. Mtoto wa nje ya ndoa wanamuita mwanaharamu, na anayetoa maneno hayo unaweza mkuta ni Muislamu kabisa. Jambo hilo halifai ndugu zangu. Utamuitaje mwanaharamu? Mashekhe wangapi? Kuna mpaka mashekhe, kuna mpaka wanazuoni, unakuta wazazi wao walifanya makosa wakamzaa nje ya ndoa na wakatubu dhambi yao ile.
Yule mtoto wa nje ya ndoa akasoma mpaka akawa mwanazuoni, huyu naye pia ni mwanaharamu. Sasa mtaita mpaka mashehe wanaharamu, wanaharamu, wanaharamu. Haifai kumuita Muislamu mwenzako kwa sababu yule pale ni Muslim, ni Muislamu. Unawezaje kumuita eti kwamba yule ni mwanaharamu au yule ni hivi na vile, kama kumtia aibu? Hilo halifai. Bali kinachotakiwa tu wazazi wajue sheria ni hizo, mipaka iko hivi, huyu ni mtoto wa mama, harithi kwa baba, anarithi upande wa familia yake ya mama, si huku kwa baba. Wallahu a'lam, na Allah ndio mjuzi zaidi. Lakini pia katika nikaha hii ambayo tutaifungisha wakati huu hapa, sitorudia yale zile ijabu na kabuli, sitozirejelea. Nasema hivyo mtu asije akaona mbona hili jipya hatujaiona imefanyika hivi. Kwa sababu bila kusoma kila kitu kitakuwa kipya kwako. Wewe kazi yako itakuwa mashehe wanachanganya watu hawa bwana, hawa wanapoteza watu hawa bwana. Kumbe ni kutokusoma kuna kusumbua, ni ule ujahili wa kukosa ilmu ya dini. Watu wangekaa chini wakasoma dini kisawasawa, tusingekuwa tunasumbuana. Lakini kukosa kuufahamu Uislamu vizuri ndio matatizo yote haya. Tu akiona jambo ile kwa kweli, kusema kweli hiyo hakuna hiyo. Hakuna kivipi shekhe? Sema nani kasema hakuna? Dini hii ni qala Allah, qala Rasul, qala sahaba. Sema Allah kasema hakuna, mtume kasema hakuna, au masahaba wamesema hiyo haipo. Lakini si eti wewe kwa utashi wako tu useme hilo mimi hilo, hii ni ngeni kwangu, hii ni mpya hii. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Sasa ndo nasema kwamba imezoeleka kwamba ndoa nyingi, na si kwamba hili si haramu kurejelea yale maneno kwamba umekubali, nimekubali, umekubali, nimekuozesha. Shekhe labda au wali yule anayeozesha akatamka hayo maneno kama mara tatu, si jambo baya. Ijabu na kabuli ni katika maneno ambayo lazima yawepo katika ndoa. Tunaposema ijabu ni neno linalotoka kwa wali yule muozeshaji, yani anaposema nimekuozesha inaitwa ni ijabu. Alafu kabuli ni kile kitendo cha kusema kabiltu, nimekubali. Yani yule bwana harusi yule anayepokea ile ndoa anaposema nimekubali, ndo zinaitwa hii ni ijabu na hii ni kabuli. Hasa hizi hazijawekewa sharti kwamba lazima zirudiwe mara mbili mbili au mara tatu, bali kinachotakiwa neno hilo litoke, nimekuozesha hivyo. Kwa hivyo tutasema tu mara moja, hatutorejelea rejelea zile sentensi mara mbili mbili au mara tatu kama ilivyozoeleka. Japokuwa nimesema si kwamba ni haramu au kuna kitu kingine chochote, lakini ilivyo bora zaidi ni kupitisha tu hivi. Jambo lingine pia, hii ijabu na kabuli, hii nimekuozesha, nimekubali, haina swigha maalum, haina namna maalum. Usije ukaona mbona lakini tulisoma ni mpaka useme kwa mahari mliokubaliana, kwa mahari mliokubaliana. Alafu tulisoma mpaka uweke na Kiarabu kidogo za uwaituka, nimekuozesha, useme kabiltu. Hapana. Lugha yoyote ile wanayoitumia watu, hizi ndio kauli sahihi za wanazuoni, ndoa inapita. Kwa maana kama sisi tunaelewana kwa lugha ya Kiswahili, kwa hivyo zile ijabu na kabuli zinatumika kwa Kiswahili, khalas. Si lazima eti labda iwe kwa lugha maalumu au kwa namna maalumu. Usipo labda kuna maneno usipoyatamka haitokuwa. Mikakati ya ndoa inakaribiana na mikakati ya biashara, zile sheria zake, yale makubaliano. Ni kama watu wanavyouziana kitu tu, wakaridhiana. Maana wewe unaweza kwenda kununua saa dukani ukazungumza maneno tofauti na mkaelewana na mtu mkaridhiana, kila mtu akaenda, watu washauziana. Akaja mwingine akatumia maneno mengine tu, lakini ni yale yale maelewano ya kukubaliana, ile kile maneno yanarudi pale pale kwamba wale wameridhiana na hawa wameridhiana, biashara ikaisha. Wallahu aalam. Kwa hivyo tatoa khutbatu alhaja, ule mukaddima wa kawaida, kisha Bwana Bassam sio atasogea hapa Na tutamuozesha. Wallahu a'lam. Utaniangalia.